Mwalimu wangu wa chuo yule. Yeye atie watu madrasa pale, tupige ubwabwa, tupige na maulid na nini. Mimi mwenyewe nitapiga dufu. Au vipi bwana? Lakini cha mambo yake si watu wakaperform na nini, mwa twende ni kidini kama alivyokuwa akinifundisha mimi chuoni, basi hata apate matokeo yake pale.
Eh bana. Show ni nzito na ngoma ni kababe sana. Uko nyuma umesikia sauti yake King Kiba, ALIKIBA ambaye pia ni mmoja wa wasanii wanaofanya vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo Bongo, si ndivyo? ALIKIBA aliweza kujibu mambo ambayo Juice TV, kama unakumbuka Haji Manara alikuwa mhamasishaji wa klabu ya Simba, si ndivyo? Aliweza kusema kwamba yeye anatamani sana kuona siku ya harusi yake yeye, basi ALIKIBA na Diamond Platnumz wana perform kwenye stage moja, sio kama ushanipata? Kutokana na hilo swala basi Manara alisema ya kwamba yeye anaact kama kaka kwao, kwa hivyo angetamani sana kuona kwenye harusi yake basi waweze kuperform kwenye jukwaa moja, ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz, ndipo ambapo atafahamu kwamba kweli yeye ni kaka yao. Kuishia hapo tu, Manara akasema maneno mazito zaidi na kusema ya kwamba kama hataperform basi hata siku akifa wasiwahi kwenda kuperform kwenye msiba wake. Katika 2 3 4 5 6 7 ALIKIBA akaweza kumjibu akasema bana, mshikaji aliongea hayo akiwa hajielewi, sio kama unanipata. Kama ulivyosikia audio mara ya kwanza kabisa. Lakini pia mwana Diamond Platnumz hajaweza kusema chochote mpaka hapo. ALIKIBA akasema kwamba Haji Manara alikuwaga ni mwalimu wake wa chuo, kwa hiyo akifanya kama anavyohitaji mambo ya vyuo hakustahili kuimba kabisa la kuperform. So Haji Manara hakuwa kwenye akili yake timamu, hajielewi. Hapana.